Tunaanzia huko mjini Zanzibar. Hatimaye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa Rais wa awamu ya 4 wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi, jumla ya miradi 215 zimesajiliwa kupitia Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 3.26. Miradi yote hii inatarajiwa kutoa ajira zaidi ya 13,000. Kwa mafanikio haya yote kwa kipindi hiki kifupi yamechangiwa na hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya 4 zikiwemo sera na mipango madhubuti iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi CCM kupitia ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2020. Waziri Mkuu amesema hayo Jumatano Januari 11 mwaka 2023 baada ya kuzindua mradi wa hoteli ya Kilindini yenye hadhi ya nyota 5 inayomilikiwa na kampuni ya Kilindini Company Limited iliyoko katika kijiji cha Pwani Mchangani, wilaya ya Kaskazini, ikiwa ni sehemu ya matukio muhimu yaliyojumuishwa katika maadhimisho ya sherehe za kuhitimisha miaka 59 mapinduzi matukufu Zanzibar. Ameendelea kuongea Kassim Majaliwa akisema wananchi wana kila sababu ya kuyaenzi mapinduzi hayo kwa sababu ndicho chombo kinachowavusha kutoka katika gharama na kuwaingiza katika maisha ya uchumi wa bluu. Kwa msaada huo, sherehe hizi kuadhimishwa mapinduzi matukufu ya Zanzibar zinakuwa ni sehemu ya historia muhimu, kwani zinatukumbusha jinsi ambavyo wakulima na wafanyakazi wanyonge walivyokataa madhila ya kubaguliwa na kunyanyasa. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Hatimaye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa Rais wa awamu ya 4 ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi, jumla miradi 215 zimesajiliwa kupitia Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3.26. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.